Company Limited pamoja na wafuatiliaji wa chaneli zetu. Siku ya leo tupo Kibaha. Kibaha wanapitaje?
Picha ya ndege.
Picha ya ndege.
Sawa sawa.
Mtaani mtaa Sofi.
Wasofi.
Tumekuja kuvuna kwa mwekezaji wetu ambaye aliwekeza, ambayo tayari ameshamaliza miezi mitatu, na hili ndio zao lake la kwanza. Tumekuja kuvuna mkojo, sungura pamoja na mbolea. Na mkojo nadhani, rudisha kamera pale. Mkojo na madumu yake yamepangana pale. Ni madumu ya mikojo yote. Sasa akaona haitoshi, akaona sasa mtaji wake madumu kwa mdogo, ikabidi arudi aanze kuweka kwenye chupa za maji. Tampiga na makofi brother, japokuwa ni mkubwa, ni bosi, itabidi nimpige kidogo kwa sababu anashindwa kuongezea madumu mengi ajaze mikojo ya kutosha. Japokuwa na hii tunachukua, hakuna shida, tutapima, tuna kipimo chetu hydrometer hii hapa kwa ajili ya kupima mkojo. Hii ni hydrometer kwa ajili ya kupima mkojo, na tuna spring balance kwa ajili ya kupima uzito wa sungura, na tutamlipa cash baada ya kumaliza vipimo vyote. Atapata kiasi chake kulingana na kiwango chake alichowekeza. Endelea kutufuatilia kuanzia mwanzo wa hili zoezi mpaka tutakapomaliza, kwa sababu unajua wengi hamwamini, wengi mnafikiri kama tunatania. Sasa leo hii nadhani mtaona, mtaelewa ni kwa sababu gani tunawasisitiza watu wengi muweze kuingia kwenye mradi wetu, na ni mradi ambao unamnufaisha kila mtu ambaye ataweza kuamua na kufanya maamuzi sahihi ya kufuga na SAORE Company Limited na kuweza kuzingatia namna ya kulisha sungura, namna ya kutunza sungura kama jinsi tutakavyomuelekeza. Ukiona huwezi kutunza kama tutakavyokuelekeza, ukapata sungura bora kama Mr. Mbwambo, basi unaweza kukabidhi kampuni tukakutunzia na ukapata gawio lako kama kawaida. Nikupongeze Mr. Mbwambo.
Asante sana.
Naona sungura wako ana afya sana na binafsi wanaridhisha. Unaweza kutufuata cameraman kwa ajili ya kuweza kuona mabanda ili tuanze kufanya. Aziza au ni Madam Aziza, nadhani kwa mliofika ofisini wote mmetuona, tumetoka SAORE Dar es Salaam.
Mm.
Unaweza kuongea lolote juu ya Mr. Mbwambo?
Baadaye tena.
Bado utampa mkono eh? Ataongea baadaye na Mr. Mbwambo. Na hili ndio shamba la Mr. Mbwambo kama tunavyoona vifaranga hawa hapa nadhani wameshafikisha miezi mitatu. Hawa ndio bado wadogo. Rudisha, sogeza kamera huku ndugu yangu. Hawa ni vifaranga ambao ni bado wadogo sana, hawa hatutawachukua. Wale kule nyuma tutawachukua kwa sababu tayari tutakuwa tunapima mmoja mmoja. Hawa tayari tutawachukua, hawa mbele hatutawachukua, wale wa nyuma wamekamilika, wana kilo zao. Wale kule tayari ukiwaona pale. Ukija hapa kuna mingine mikubwa kabisa na hema hema hapa kwa afya bora, wanakula ipasavyo. Wengine wako kule juu jamani, siwezi kupanda kule sasa hivi mpaka mzee Mbwambo aniletee ngazi, sije nikadondoka nikapata matatizo ya mgongo. Wengine wale kule juu, kameraman unaona eh? Na wale ambao hawaamini sasa watajua wenyewe. Rudi nyuma kidogo hapo kameramani, ili tuweze kutuona. Ehe, Mr. Mbwambo, tunaanza kupima sungura afu mkojo tutafanya zoezi la mwisho.
Yes. Sawa sawa.
Okay. Huu ndio mfuko, shika hivi.
Yeah.
Wakati mwingine utatafuta ule mfuko mdogo ule wa kawaida ili kusudi tusimnyime pumzi huko.
Ule mfuko mwepesi haupo eh? Ile kama rangi ya bluu.
Sawa?
Sawa.
Unao wa kawaida?
Hapana.
Au na basi leo tutumie huu kwa dharura kwa sababu ni zoezi la fast. Okay?
Ngoja nikusaidia hapa.
Okay.
Yeah. Au niingie nitoe mwenyewe.
Njoo tuwe nikabidhi mimi nipime. Safi.
Yaani hapa ni wa kupimwa. Napima mmoja mmoja au wengi?
Mmoja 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 mmoja. Mmoja mmoja. Okay. Tunaanza na sungura huyu hapa. Tunampima kilo zake, tunahesabu. Madam Aziza, tafuta daftari au sehemu ya kunoti. Tunaandika wenye kila sungura na kilo zake ili tuweze kupata kiwango sahihi cha kuweza kumlipa Mr. Mbwambo. Sawa eh? Naanza na huyu, nampima. Sasa kupimwa nilitamani tuwe tuna tayari tuna nanili au tutakuwa okay, tutafute chumba tuwe tunaweka kwa kilo hizi, haina shida.
Ushamaliza hapa sawa.
Okay. Huyu ana 2. Sawa.
Hii huku mbili yake karibu ya tatu.
Ipi?
Mbili yake imetoka mbili alafu nne.
Ipi? Kwa hiyo inakaribia tatu.
Mbili karibu inakuja hapo katikati, si tatu. Yaani imeshuka kidogo kwa kama 2.1.
Mbili, yani mbili point kidogo sana.
Tuseme ni 2.5. Kama nikiwa na point
2.5.
2.5 haijafika.
ni 2.5. Yaani ikiwa na point inakuwa 2.5.
Subiri, hapa huu mstari huu hapa ndo tatu.
Okay.
Ehe, huyo ana 2.5.
Ni 2.5.
2.5.
Akishuka ndo anaingia tatu, kwa sababu ameweka mbili mbili nne mbili.
Tatu. Sawa.
Yeah.
Huyu 2.5 tumeweka sehemu yake.
2.5. Hiyo sehemu yake.
Tumeweka sehemu yake.
Sawa. Hapa kuna banda hili tena.
Kwa hiyo ulipata ile ile mbili.
Hiyo mbili.
Sasa endelea kutumia mizani mmoja.
Na hapo shika. Ngoja tuone mara mbili.
Na huku na huku.
Itakuwa hata hiyo ni sawa ila kuna namna ya kuisoma. Namna ya kuisoma.
Ingine hadi itulie sana.
Sema
Namna ya kusoma.
ile mbili sawa. Nasoma mbili. Kamili. Hebu leta hii. Mbili kamili.
Yule pale mkubwa.
Ule pale.
Yule mkubwa yule huku alikuja 2.5 karibu ya tatu.
Hii ni kubwa.
Yule bado kidogo apate tatu.
Basi huyo ni hapo tu hapo.
Ulivyofanya wewe kushajaa, bora vile vile ndio tungeshuka mimi.
Hiyo ungechafua sana.
Ndio tungeshuka kwa mpangilio.
Unaandika tena hapa.
Kushajaa, tungeshashuka chini.
Unaandika tena. Hapo ndio kupima moja mmoja sawa. Sababu hapo tumejiandaa kuna ulisema kuna 10 wala nini ngapi?
Watatu bado hatujakuta, hatujawaendea.
Hapo.
Watatu wapo.
Ulisema 10 wana. Ah, tatu bado eh?
Bado.
Kilo 2.
Sawa twende. Watatu bado.
Okay.
Kwa kichwa.
Sasa vizuri sasa unajua picha za YouTube tuonekane nini. Okay. Tunaendelea na zoezi la kuvuna kutoka kwa Mr. Mbwambo. Kilo 3. Oya Mr. Mbwambo, hapa kila kilo unakula 20,000 20,000.
Nilikuwa naitaka hiyo.
Hongera sana.
Nilikuwa naitaka sana.
Hongera sana.
Sungura moja 60,000.
Hongera sana. Una sungura miezi mitatu na sungura zaidi ya 30 kwa majike mangapi?
Yeah.
Kwa majike manne, matano. Safi sana. Kilo 3 ili ya kwanza.
Yes. Lazima.
Kilo 3. Kilo 3 kamili.
Yes. Watatu.
60 ya pili.
60 ya pili hiyo.
Nahesabu keshia kwa vizuri.
Hongera, hongera, hongera Mr. Mbwambo.
Tunahesabu la nini?
Sasa hapo jitahidi upate hapo pale umewapunja. Alitaka afike kilo 5 mpaka 8 hapo. Yaani unganisha vizuri. Pele uzembe mwingine usije ukajitokeza ndugu yangu ili upate kilo nyingi zaidi. Tunatamani sungura mmoja tununue kwako 100,000.
Sawa kabisa.
Jitahidi kwenye pellet ikiisha mapema, toa taarifa mapema.
Tutajitahidi.
Ndio maana tunataka ripoti kila baada ya wiki 2 za wafugaji wetu.
Yes.
Lengo ni kwamba tunataka tupate changamoto zozote, pellet imeisha tunakutumia.
Sawa sawa.
Huyo ana 2, huyo utamweka kwenye sehemu ya 2. Banda lingine huku hapa ameisha. Banda hili tayari au bado? Okay, au 2 kamili.
Huyo afike 2.5 huyu.
Mmoja tumrudie, jiridhishe.
Huyo mwingine. Ndio nimjirishe kwa sababu mbona amezidi kidogo.
Jiridhishe.
Haya bwana.
2, umeamini?
Nimeamini. Ana manyoya mengi.
Leo tunavuna kwa Mr. Mbwambo, ana furaha kweli kweli.
Lazima tufurahie.
Tukiwakaribisha jamani, mkaribie Saore Company Limited, tunawekeza na tunapata.
Sio utaua wenzako.
Mje jamani. Hizi tatu baba. Tatu.
Hakika. Hakika.
Safi, 60 nyingine hiyo. Hongera.
Na mbili moja sijairekodi eh?
Sawa. 2 moja rekodi na tatu ziko tatu mpaka sasa hivi na zile zingine za 5.
Aha.
Umejitahidi sana mzee Mbwambo. Sasa nyingine hiyo.
Sawa.
Hawa watatu tatu waekae sehemu yake ili nikianza kwa paki kuondoka nao tusipate changamoto kwenye kuna wewe.
Sawa.
Sawa eh? Hapa tuna 2 Mr. Mbwambo.
Ya pili,
Huyo wa mbili, wa mbili. Mr. Mbwambo leo.
Mmoja huko.
Mr. Mbwambo leo anakunywa nini kuku kwa mrija leo.
Sasa nafuta machozi.
Anasema baada ya miezi mitatu sasa inayofuata ni furaha. Mbili Mr. Mbwambo, mbili. Huyu mbili. Okay, mleta watatu mwingine.
mbili, watatu eh?
Mbili watatu. Umeweka wa mbili umeweka wapi wengine?
Mmoja ameweka hapo mkono
Okay, watatu tatu umeweka wapi?
hawa huko.
Mweke huyo hapo. Kwa nataka banda lipi banda huku. Huku. Njoo huku, njoo kama huku, njoo Mbwambo huku. Njoo kwenye banda lingine tuonyeshe watu jinsi gani mzee Mbwambo alivyoweza kuwekeza katika mradi na Saore Company Limited. Tumetoka banda la kwanza, tumechukua, tumekuja banda la pili. Mr. Mbwambo.
Muda wa package.
Tunapaki, tunavuna kwa Mr. Mbwambo, tunaondoka na sungura wetu, tunampa gawio lake. Jamani, Mbwambo leo anajiandaa kula milioni 3 za fasta.
Chap chap. Tukasababisha ngavunjiwa hapa leo.
Sije ukavamiwa.
Shangaa unavamiwa.
Mbwambo leo Saore Company Limited inampa gawio la sio chini ya milioni 3.
Kama anakula tatu. Sema he.
Bado tujahamia kwenye mkojo, tujaenda kupima mkojo. Hapa tupo na sungura, tunapaki na mizigo yetu, tunavuna.
Kipima mkono.
Tushamwachia mtaji wake, wazazi wake aliowalipia kutoka Saore. Sisi tumekuja kuvuna vifaranga tu, tunaondoka navyo, na kama mnavyoona matenga ni ndio kwamba ndio tunaanza, na hili ni vuno lake la kwanza. Na ndio maana tunashauri wawekezaji wengi jitahidi kuwekeza package inayoanzia kuanzia sungura watano na kuendelea, ili uweze kunufaika kwa zao la kwanza tu, uweze kunufaika kama Mr. Mbwambo. Mr. Mbwambo alianza na sungura watano, leo hii tumekuja kuvuna more than 50, zaidi ya sungura 50, vifaranga 50 tunaondoka navyo leo kutoka kwa Mbwambo, na wote wamekizi vigezo vya kuingia sokoni, wana miezi 3 plus na wana kilo 3 plus. Wenye kilo mbili mbili walikuwa wachache, lakini yeye mwenyewe pia akakiri kwamba changamoto ilikuwa ni baada ya chakula kutoka Saore Limited kuisha, yeye akaanza kualisha majani tu, na tumemshauri kuanzia sasa hivi Mr. Mbwambo, chakula kikiisha tu inabidi upige simu mapema ili uweze kupata zao bora kama wale wengi ambao umewapata. Au wachache ambao wamedelay ni kwa sababu ya changamoto ndogo, lakini naamini mwezi ujao utaweza kufika viwango vikubwa ambavyo tunavitaka ili uweze kunufaika zaidi ya hii.
Kabisa.
Yaani natamani mwezi ujao tunataka kuongeza wengine watano, wanakuona kwa na majike 10, na maana mwezi ujao nataka tunapokuja kuvuna tukuachie milioni 10 hapa kwako, kwa sababu wewe ni mfugaji mzuri, kuanzia mabanda yako yako vizuri, professional, pasafi, umegeuza nyumba yako nzima kuwa sehemu ya ufugaji na Saore Company Limited.
Kabisa.
I appreciate you na nakuombea mafanikio na mafanikio mema kwa sababu unajituma sana. Ongeza box. Watoe wengine. Watoe tuweke kwenye bandi hiyo.
Hata wewe weka kwanza huyu kwenye mizani, weka mizani hiyo.
Huyu bado. Okay. Tunamalizia malizia hapa kupima sungura, tunamalizia malizia ili tuanze kupaki tuweze kuondoka. Ya kilo 3.
Tatu hiyo. Hapo.
Safi kabisa. Okay. Hakikisha atoki chafu huyo. Sasa kwa sababu anasafiri hawa, nitafutia majani kidogo kwa ajili ya kuwa na wana nani njiani wasije kapooza.
Sasa kabisa.
3 safi.
Yes.
Sambwambo nakupongeza sana. Yaani nataka wewe uwe shuhuda Kibaha nzima hii waje wapate elimu kwako. Na ukiendelea na hii speed tutakupa wakala wewe.
Ah, kabisa. Hiyo wakati utaupata.
Kweli endelea, safi sana Mbwambo, nakusifia sana.
Hao wameshafika hata ni wewe ndio waambie hasa.
Leta wote, leta wote.
Tayari hasa tuna.
Tayari, leta wengine, leta wengine. Hapo hesabu.
Hata tupime tena.
Hesabu kwanza hapa, hapa 4.
Hapo wanne, hapa wanne, hapo wawili.
Hapa 4.
10. Kwenye kilo tatu tatu.
10.
Yes.
Okay?
Tukubaliane hapa.
Ngoja kwanza. Hapa wangapi?
Hapa wanne.
Wanne.
Hapa wanne. Pale wawili.
Hapo wanne. Hapa tumepima.
Yes.
Na hapa tumepima.
Hapo tumepima. Hapa tumepima.
Na hapa okay.
Yes.
Sawa.
Umekumbuka hiyo?
Wanne.
Wanne, wanne.
Wanne.
Yes.
SAORE TV pamoja na watu wote ambao mnatamani kufuga na wale ambao mmeshafuga na sisi mnasubiri tuje tuvune. Leo hii tumekuja kuvuna kwa Mr. Mbwambo. Tumepata sungura 30 ambao ni vifaranga ndani ya miezi mitatu ya kwanza ambao ni vuno lake la mwezi wa kwanza. Kwa hiyo hapa tumeshapaki kwa ajili ya kuondoka, tukiwa tunasubiri kwenda kupakiza kwenye gari letu ili tuweze kuondoka. Haya ni mazao ya Bwana Mbwambo ambao tumekuja kuvuna kama Saore Company Limited na kumpa kiasi chake ambacho ni gawio lake la uwekezaji wake kama faida baada ya kuja kuvuna baada ya ile miezi mitatu ya kwanza. Wale wote ambao mnatamani kuendelea kuwekeza bado mna wasiwasi, basi mnaweza mkafanya maamuzi sahihi kwa kuona hata basi kwa wengine ambao tayari wameshawekeza na wanafanikiwa. Ukiwa mgumu kuelewa, basi endelea kubaki na naweza nikasema na ujinga, kwa sababu kama unaona umeambiwa hujaelewa, umeona pia hujaelewa, hatuna shida kwenda kukulazimisha kuelewa. Kama huoni kinachoendelea basi, ila sisi tunawakaribisha wale ambao wanatamani kuendelea kuwekeza, wanatamani kuwekeza, wanatamani kuongeza idadi ya wawekezaji wao, tunawakaribisha kwenye ofisi zetu. Tunapatikana Kariakoo Mnazi Mmoja kwa Dar es Salaam, jengo la CCM mkoa, ofisi namba 204 floor ya pili. Ila tunapatikana mikoa mingine kama Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Kenya, Goma ukienda tunapatikana, matawi yetu yote yanapatikana. Unaweza ukatucheki kwa ajili ya huduma au elimu zaidi kuhusiana na fursa hii ya ufugaji wa sungura na Saore Company Limited. Tunakaribisha sana. Vifurushi vyetu mnavifahamu vinaanzia sungura wawili kwa 600,000 na wananufaika zaidi ya 600,000 kila mwezi. Karibuni sana kwenye peji zetu muweze kufahamu zaidi na zaidi. Mr. Mbwambo, sisi tupo tayari kuondoka.
Ndio, ndio.
Mkojo huu hapa, huu ni mkojo ambao tumepima kwa Mr. Mbwambo. Madumu yote lazima tunaondoka nayo. Madumu yote tunaondoka nayo ya Mr. Mbwambo. Kwa hiyo fursa zipo. Naweza nikasema kwa mahesabu ya haraka haraka, kwa mkojo peke yake Mr. Mbwambo ameingiza sio chini ya milioni 1.5, kwa sababu dumu moja likiwa ni grade A tunanunua shilingi 400,000. Sijui tunaelewa eh? Lita moja shilingi 20,000 grade A ya mkojo kwa sungura. Ikiwa ni lita 20 tunanunua shilingi 400,000. Sasa unaweza kupiga mahesabu madumu yako mangapi mwenyewe, sitaki nikupigia mahesabu sana, maana kama wewe ni mgumu kuelewa utakuwa huwezi kunielewa, lakini wale ambao ni waelewa nadhani wameshanielewa, na wengi ambao ni wapesi wa kuelewa wameshafanya maamuzi kama Mr. Mbwambo. Bwana, hongera sana ndugu yangu.
Asante sana.
Tunatarajia tena mwezi ujao tarehe kama ya leo tuwe hapa Kibaha.
Ndio. Karibu sana.
Sasa baadhi ya changamoto ambazo tumeziona kwa sababu hakuna mkamilifu, zirekebishe ili kesho na kesho kutwa tupate tuweze kuvuna katika ubora mkubwa zaidi ya huu.
Yes. Sasa.
Kwa sababu ndio naanza, changamoto zingine zote ndogo ndogo tumezifix na tutaendelea kutoa ushirikiano, ila kila baada ya wiki mbili tunaomba utupe taarifa kwamba mradi wako unaendeleaje, kuna changamoto gani unakumbana nayo. Chakula kikiisha au kabla hakijaisha, kikikaribia kuisha, tuwasiliane ofisini kwetu tunapajua.
Sawa kabisa.
Unaweza kama huwezi kufika, piga simu, tutakutumia kwenye gari. Pere tutaipata, chakula cha sungura utakipata, tutahudumia. Kama unaona huko unaweza kufika ofisini, unaweza ukaja ofisini. Huwezi kufika peke yako, na mwageza kijana anakuja yoyote, naona vijana wengi hapa nyumbani kwako, anakuja tunampa vyakula ili kusudi sungura waendelee kuwa na ubora ambao kampuni inautaka na soko letu linahitaji, kwa sababu lengo ni kwamba wewe unufaike na sisi kama kampuni tunufaike.
Sawa sawa.
Sisi tunavuna kwako, tunapeleka kwenye soko ambalo tunalitegemea ambalo ni rafiki kwa huyu sungura anachomoka, tuongezee mbawa mulika.
Ya, tutaongeza hapo.
Tuongeze kamba moja hapo kwa sababu ya usafiri.
Alafu ni
Ongeza kamba moja.
Na ile hapa si la mwanzo lile au?
Nini?
Hapa pia si kubwa.
Na hebu tu tafuta kama mbao mbili ndogo ndogo tuongeze hapa, tuongeze na hapa.
sawa.
Kwa hiyo jamani, tunawakaribisha sana Saore Company Limited kwa wale wote ambao mnatamani kuwekeza na sisi. Mnaweza mkaja ofisini kwetu mkapata elimu zaidi. Mnaweza mkajifunza pia kupitia hawa ambao tayari wameshafanya maamuzi.
Ikasekana mbao hata boksi hapo kuja pia kwa boksi sio mbaya.
Naam. Hapana, box linaweza kwa sababu ni safari ya mbali, huwezi kujua. Unajua kwenye gari. Naitwa Joseph Mbembe, ni meneja masoko wa Dar es Salaam. Niko na mwenzangu anaitwa Aziza, anaweza kazungumza mambo matatu. Kachoka, anahesabu sungura, yuko busy na sungura.
Shika. Tukiwa hatua ya mwisho kabisa kwa Mr. Mbwambo, ndio tunapakia sungura wetu, tunapakiza kwenye bajaji mpaka stendi ya Magufuli Terminal Mbezi kwa ajili ya kuwasafirisha kwenye mashamba yetu ya Kilimanjaro, na baada ya hapo waweze kuingia sokoni moja kwa moja. Kwa hiyo tupo kwenye hatua ya mwisho kabisa katika jukumu hili la kuja kuvuna katika shamba la Mr. Mbwambo Kibaha, Dar es Salaam. Dar es Salaam, mkoa wa Pwani sasa hivi. Huu ni Pwani, mkoa wa Pwani. Mwekezaji wetu ambao yupo mkoa wa Pwani ndio tumekuja kuvuna leo. Bwana Mbwambo. Akai hapo.
Lakini ngoja tufanye akili.
Hivi ndugu yangu, hivi pale tukilipia jero bajaji tunaingia nao mpaka ndani? Ndani stendi kabisa eh? Eh bwana. Bwana Mbwambo, karibu sana kwenye ofisi zetu za Saore Company Limited, Dar es Salaam. Tulianza hatua ya kwanza kuvuna. Tulishindwa kufanya malipo jana usiku kwa sababu ya muda ulikuwa umeenda sana, alafu pia na wewe bado akaunti ya benki huna. Kwa hiyo tumekaa kama ofisi tukaona tukupe cash kwa sasa hivi, lakini hatua zinazofuata inabidi mavuno yanayofuata inabidi utengeneze akaunti, kafungua akaunti ya CRDB ili muamala wako unapitia benki moja kwa moja. Ili ndio gawio lako unaweza kuhakikisha ili kusudi uweze kuweka kwenye akaunti yako.
Asante sana.
Unawashauri nini Watanzania ambao bado hawajawekeza katika ufugaji wa sungura na Saore Company Limited?
Niwashauri kwamba wakati mwingine unaweza kuona kwamba ni uongo, lakini hata mimi nilipokuwa nimeanza nilikuwa na wasiwasi, lakini sasa nimeona matunda yake. Kwa hiyo nawashauri kwamba kwa kweli huu mradi ni mradi ambao unaolipa, kwa wajitahidi sana waweze kujikwamua kwenye maisha haya.
Naam. Naam. Sawa. Sasa leo kabadilisha mboga sasa nyumbani. So watu wakaenda tena mlenda mzee bwana Mbwambo, watu umevuna leo. Watu wakabadilisha kisusio kule bwana.
Leo wanabadilisha leo.
Karibu sana bosi.
Asante sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Sawa.
Saore Company unapata hela kweli, yani ni uwekezaji. Ukishawekeza usungura kwa miezi 3 tu unapata zaidi ya 600,000 kutokana na kiwango chako utakachowekeza. Lakini kiwango cha kwanza nimeacha 600,000 hapa, naomba Mungu ifike miezi 3 mje kuchukua mihela yangu. Oya, uzee unakuja jamani, acheni kuzibunya hizo. Saore Company ndo mkombozi wa maisha yetu.